Kama wewe ni moja kati ya mtu ambaye ulikuwa unahisi kwamba Zari the Boss Lady haja move on kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, basi mimi nikwambie kabisa kwamba umenoa na sio kweli. Lakini inawezekana pia na wewe ushawahi kusikia sana kwamba huenda kuna namna fulani hivi Zari anamuhitaji ama anamtaka Diamond Platnumz. Inawezekana pia ni moja kati ya mtu ambaye ushawahi kuhisi hivyo ama huo unahisi hivyo pia. Mimi nikwambie tu kwamba sio kweli na sio sahihi. Unajua hapa katikati Zari amekuwa pia na ukaribu kimtindo na Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya video clip ambazo pia zimeonekana zikimuonyesha Zari na Simba. Kuna namna fulani pia wakiwa wapo karibu wanazungumza. Kuna clip fulani zimetembea tembea hapo katikati zikionyesha wawili hawa pia na zilivyokuwa zinaonekana hizo video clip, watu wakawa wanasema ama wanahisi kwamba huenda mahusiano yao hawa jamaa ama hawa watu wawili bado pia yanaweza yakawa yanaendelea ama bado wakawa wamependana ama bado wakawa wanapendana. Sasa wengi wao wakawa wanasema kwamba Zari anaonekana pia ni ngumu sana kwake pia kumove on kwa Diamond Platnumz. Sasa kuna picha ambazo pia ameposti Zari, ameweza kuzishare, ameshare posti kwenye posti zake ambapo pia ameshare mikono ambayo pia ikiwa imevaa pete, of course pia ni pete za ndoa, na hii inaonyesha ni msisitizo ambapo pia anauonyesha kwamba lolote ambalo pia yeye huwa analifanya akiwa na Simba la Masimba ama lolote ambalo pia analifanya akiwa na Diamond Platnumz ni swala tu ambalo pia linakuwa analifanya kwa sababu ya watoto na sio kuwa anamtaka wala haja move on bado. So umeona, yani lolote ambalo analifanya ama kuna clip yoyote kama inatokea akiwa na Simba, basi ujue kabisa kwamba hiyo kitu ambayo anaifanya ama ukaribu ambao anao kwa mtu mzima Diamond ni ukaribu ambao upo kwa sababu tu ya watoto wake, yani anamzungumzia Tiffah pamoja na Prince Nillan, lakini sio kwa mapenzi ama sio kwamba haja move on kama ambavyo watu wanasema, kwa sababu anaonekana na bado anasema anaiheshimu ndoa yake, na moja kati ya kitu ambacho pia anakizingatia sasa hivi Zari ni pamoja pia na kuonekana wazi kwamba anamheshimu mume wake ambaye ni Shakib na anaiheshimu ndoa yake vile vile. Tukumbuka pia kuna video clip ambazo zimetokea hapa juzi kati zikimuonyesha Zari akiwa anabonga na Diamond Platnumz alipokuwa kwenye gari, na Diamond alienda South Africa kwa ajili ya kufanya video shooting. Sasa kitendo ambacho pia kilionekana na watu wakakishadadia sana na watu wakaongea sana kuhusiana pia na hicho kitendo ambacho kilikuwa kimetokea, na wengi wao wakasema kwamba Zari inaonekana wazi bado anamhitaji na anampenda Diamond Platnumz. So ameshare baadhi ya video clip na baadhi ya picha mwanadada Zari ambazo pia picha hizo ameweza kuzishare Zari the Boss Lady, na inaonyesha wazi kabisa kwamba anaheshimu ndoa yake na anamheshimu mume wake, so hawezi pia kumdate Diamond Platnumz, na kitendo cha yeye kuwa karibu na Simba vyote vinafanyika kwa sababu tu ya yeye pamoja na watoto. Yani watoto ndio kitu pekee ambacho kinafanya mpaka yeye anakuwa nao, anakuwa karibu pia na Diamond Platnumz, lakini sio kwa mapenzi wala sio kwamba eti anataka kurudi kwa Diamond, yani kwamba ameshindwa kumove on kwa Diamond, ila hayo ni maneno tu ambayo watu wanayaongea, lakini kwa upande wake yeye wala hayuko hivyo na wala hafikirii hivyo kama ambavyo pia watu wamekuwa wakihisi na watu ambavyo wamekuwa wakizani eti kwamba yeye anashindwa kumove on kwa Diamond Platnumz. Utakumbuka si mara ya kwanza watu wakimsema Zari. Hata alipokuwa pia anakuja Bongo, kuna baadhi ya watu wakawa wanazungumza kwamba Zari uvumilivu unamshinda na bado anaonekana ana wivu na Diamond Platnumz. Lakini pia kutokana na hizo posti ambazo yeye mwenyewe ameziposti Zari na kuzishare, inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye sasa hivi anaheshimu mahusiano yake alionayo, anaiheshimu ndoa yake alionayo kwa sasa hivi, na imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia hata baadhi ya watu wengine pia wameendelea kupongeza kutokana pia na jinsi ambavyo Zari amejiweka yeye na mume wake ambaye ni Shakib, na yeye jinsi ambavyo pia anaishi na mume wake ndio kitu pekee ambacho kinawafanya watu wengi waone kabisa kwamba yes of course mwanadada Zari ni moja kati ya mwanadada ambaye pia anaonekana wazi anaheshimu pia mahusiano yake, na hiyo amekuja pia kuitafsiri baada ya kupost hizo video clip ambazo pia zinaonyesha mikono, ambapo pia mikono inavyoonekana kwenye hizo video clip ni mikono ambayo Inaonekana wazi kwamba yeye amekula zake pete ya ndoa, na licha kwamba pia amevaa pete ya ndoa, hata kama pia anapokutana na Diamond, kama angekuwa anamheshimu ama kama angekuwa anahitaji mapenzi na Diamond, inaonyesha wazi kwamba angekuwa anavua hizo pete na angekuwa hahangaiki nazo kabisa hizo pete ambazo pia amekuwa akizivaa mara kwa mara. Sasa amedhihirisha wazi kabisa kwamba anaheshimu mahusiano yake na Diamond yupo naye kwa sababu tu ya ukaribu wake alionao ni kwa sababu ya watoto, na vile ambavyo pia watoto wake wapo na wanamheshimu pia, na yeye ndivyo ambavyo anaheshimu mahusiano yake pia na mtu mzima Simba la Masimba. Lakini pia amedhihirisha wazi kwamba anaheshimu mahusiano pia ya anaheshimu mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz pia ambayo yupo nayo na yeye pamoja na Zuchu ni moja kati ya vitu ambavyo pia anaviheshimu. Kama ambavyo tunafahamu Diamond pia yupo kwenye mahusiano, lakini pia of course hata yeye Zari yupo ndani ya ndoa. Moja kati ya kitu ambacho pia kimeonekana ni moja kati ya kitu ambacho pia kipo. Sasa kama ni moja kati ya kitu ambacho kipo, basi imekuwa ni moja kati ya sababu ambayo inapelekea mpaka yeye Zari anasema kwamba sio kwamba haja move on kwa Diamond Platnumz, ila ni vile tu ambavyo baadhi ya watu pia wao wanachukulia utofauti kutokana pia na jinsi ambavyo pia amekuwa na ukaribu sometime na Simba, na aishawahi kukiri Zari kwamba yeye na Simba ni marafiki before, yani hata kabla hawajaingia kwenye mahusiano yale ambayo walikuwa nayo, walikuwa ni marafiki kabla. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wamebaki kuwa marafiki vile vile, na hawezi akasema eti anauharibu urafiki wake kwa sababu tu ya kile kitu ambacho kimetokea hapo katikati. Yani swala zima la mapenzi, mapenzi ni mapenzi, ni urafiki ni urafiki, na ndio maana aliwahi kukiri Zari kwa kinywa chake alipokuwa anafanya interview kwamba mimi na Diamond tumebaki marafiki kama ambavyo tulikuwa zamani kabla hatujaingia kwenye swala zima la mahusiano. Kwa hiyo mimi na Diamond tumebaki kuwa ni marafiki licha kwamba pia ni wazazi ambao pia wote tuna watoto na of course pia tuna ni mzazi mwenzangu, lakini pia amebaki kuwa kama mshikaji na urafiki wetu hawezi kufa kwa sababu pia tulianza na urafiki. Baada ya kuanza na urafiki kikafuata pia mahusiano. Baada ya mahusiano tukapata watoto, lakini baada ya kupata watoto pia baada ya kuachana naye tumebaki marafiki kama ambavyo pia mtu unaweza kawa ni urafiki wa mtu mwingine yeyote yule pale. Kwa hiyo kitendo cha yeye kusema kwamba atakuja kupiga chini pia swala zima la kuwa na Diamond Platnumz ni moja kati ya kitu ambacho pia watu wengi walikuwa wanahisi kwamba huenda Zari anaweza kashindwa kutembelea mua kama mkongojo anapokuwa na Diamond Platnumz, lakini yeye amezungumza na kusema kwamba wao ni marafiki na watabaki kuwa marafiki kama ambavyo pia watu wengi wameweza kuonelea hicho kitu ambacho wamekizungumza Zari the Boss Lady. So posti zake zimedhihirisha na kuonyesha wazi kabisa kwamba hakuna lolote ambalo linaweza likaendelea kati yake yeye na Diamond Platnumz zaidi tu ya akiwa ukaribu naye, akiwa na ukaribu naye, basi kinachofanyika hapo ni kwa ajili ya watoto tu na si mengineyo. Mimi naitwa Mshomari na hii hapa inaitwa.